Mtu anayetaka kuteuliwa kuwa mgombea anapaswa kukidhi, kwa sababu uchaguzi huo unaongozwa na sheria, kanuni na taratibu zake. Kwa hiyo sisi tuliwekea pingamizi kwa sababu tunataka tujue kwamba kweli alirudisha mrejesho wa gharama za uchaguzi wa 2015, kwa sababu huyu alikuwa tayari ni mgombea na akafanikiwa kushinda ubunge, lakini sheria inataka kwamba wagombea waweze kurudisha gharama za uchaguzi. Sasa tulitaka tujue kama amerudisha, lakini pia tulitaka kuhoji tumehoji kuhusu ujazaji wake wa fomu. Ameandika tu biashara ya mboga mboga. Tunaamini kabisa kwamba huenda kuna vitu anavificha. Unatakiwa uwe muwazi. Hajasema, yeye anasema tu kwamba eti yeye ni mtu anayejishughulisha na mboga mboga. Kwa hiyo tunadhani kwamba kuna udanganyifu katika hilo, na tungependa aeleze ukweli umma juu ya shughuli ambazo yeye anazifanya, kwa sababu anakwenda kuomba ofisi ya umma. Kwa hiyo huwezi kuleta masihara katika ujazaji wa fomu na utoaji wa taarifa zako ambazo kimsingi zinapaswa ziwe kwa ajili ya matumizi ya umma. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumevihoji, lakini pia kuna suala la nadhani ili mtu aweze kuwa mgombea fomu zake na uteuzi wake kuna utaratibu wake, na tunadhani utaratibu mzima wa uteuzi wake na ujazaji wa fomu kwa maana ya mamlaka zilizoweza kumthibitisha sio zile ambazo zinatakiwa kwa ajili ya matakwa ya kisheria na kanuni zinazoongoza uchaguzi hadi kufikia mtu kuweza kuteuliwa kuwa mgombea. Kwa hiyo ndo mambo ambayo tumeyaona na tumeyawekea pingamizi hayo, na kama basi atafanikiwa kujibu kwa ufasaha, pengine aliteleza tu akatueleza vizuri, basi tutakutana kilingeni, na ndio shauku yetu sisi kukutana naye kilingeni.